Wachezaji wanaokota wachezaji wanakuja hapa kina Onana. Onana wenyewe mabisho. Hawana kwamba tumevunja mkataba na wachezaji fulani fulani. Unakwambia eti leo unakuja kutamba eti. Sisi timu yetu sasa hivi kutatu wa Eliko kutufunga sasa tujifunge. Unakuta kutuletea wachezaji hawajielewi. Umeona? Mwisho wa siku kila mechi tunakuruhusu goli. Hamna mmoja watu yaruhusu goli hata moja. Hamna mmoja watu kutoka hapa clean sheet hata moja. Umeona? Kila siku unamwacha kina huko unatoka kwa kina Onana. Umeona? Wanachua wachezaji wazuri, wanakuja wachezaji wabovu. Sisi kila siku tunakuja hapa na hela zetu uwanjani, hatulipii wao, hatuingii bure, tunatoa pesa zetu. Lakini kila siku tukija hapa mechi mbovu, wachezaji wenyewe hawajielewi, mchezaji anaona mpira anakimbia, anatembea baada ya kimbia hata achukue mpira.
Matokeo kwetu sio mazuri kabisa. Kwa ukweli matokeo sio mazuri kwa sababu wachezaji, viongozi wote wanatuangusha.
Mtani jana amepoteza, nyinyi leo mmepata suluhu. Matokeo kama haya kwa upande wenu yana faida gani kwenu?
Kwetu si hayana faida kwa sababu hatuwezi tukaondoka hapa na pointi moja. Aliyakuwa walikuwa washaonyesha kabisa ubovu kabisa, wanaonekana wabovu, alafu leo tunaondoka na pointi moja, hicho kitu hakiwezekani. Alafu wenzetu japokuwa wamepoteza lakini wanaonekana fitness yao nzuri kabisa, wanacheza mpira mzuri. Hata ukiangalia jana unaona kabisa dakika 90 zote wao ndo wanaongoza kwa possession. Lakini tu ndo hivyo bahati ilikuwa sawa kwao. Lakini sisi leo tuko tunacheza mpira mzuri lakini angalia tulivyokuwa tunapoteana. Hamna kitu kabisa. Hatutaki uongozi. Wana Simba wenzetu tunaonyo, wanajua kabisa uongozi ule wabadilishe, hamna kitu chochote. Bora hata huyo kocha angekuwa ungemtafuta mapema, ungempa timu, tungejua tunafanyaje. Leo sio wamekaa kina Matola na kina nani hao kabisa. Hao nao watolewe kabisa, hatuwataki kuwaona.